Mke wangu.
Stop. Nani mkeo? Kwanza sija kufuata wewe, nikuja kufuata nguo zangu. Naomba nipishe niingie ndani.
Ndugu yangu bwana, kuna jambo moja nataka tuzungumze. Sitaki kuongea sana.
Ndio.
Sababu unaona yenyewe mna mambo mengi na shem kidogo. Sasa ndugu yangu, unajua kuna kitu kimoja bwana, yaani mapenzi siku zote hayalazimishwi. Nadhani unatambua.
Ni kweli.
Na hata yangekuwa yanalazimishwa, sawa, hata wewe nisingekukuta sasa hivi na mama mtu kama ninavyowaona hapa, umeona? Nalenga nini? Kuna jambo moja bwana mimi linanisumbua kichwa sana mwanangu. Kwa mwanetu nani Kiromo. Kama unavyoona hata maskani hapa mwanangu huzuri. Kwa sababu gani? Yule demu wake yule walikuwa wanagombana gombana ovyo mwanangu.
Ndio.
Basi jamani imemkaa akilini kinyama, ni jamaa kawachizi zoba wa mapenzi mwanangu. Haambiliki, yani ashikiki mwanangu. Kila anapokutana naye jamani kichwa chini, yani na ule mwili wake, yani kama ukikutana kama mgonjwa mwanangu.
Kwa hiyo Kiromo yani kuzingwana na demu wake ndo mpaka amekuwa yani ana kama hajielewi yani, si ndio hivyo?
Eleweki kabisa ndugu yangu yani.
Za saizi mama.
Salama kwema.
Kwa hiyo mabi mkubwa. Naona muda mrefu.
Maisha mwanangu.
Sasa mama, mimi kuna jambo linaniumiza kweli yani mamangu. Tena linaniumiza kweli. Hususan na mke wangu.
Anaumwa?
Mke wangu mimi niligombana naye kidogo. Lakini sasa ile jambo nikajaribu kuliweka sawa lakini ikashindikana. Imefika stage sasa kaondoka.
Ameenda?
Amerudi kwao mama.
Wewe ndio unaumia kichwa.
Si unajua tena mama mazoea.
Eneo ya kuchatize mapenzi, yakupe mawazo maisha, yakupe mawazo dunia inaendaje. Hata mwanamke mwanangu. Mbona wanawake wengi? Au umempenda sana?
Hamna mama. Unajua kuna mambo mengine mkishakuwa karibu, kuna vitu fulani vinavikosa. Kwa ndio maana yote sababu ndio maana unakuta anateseka kama hivi mkubwa.
Maskani haji kama unavyoona hapa.
Unajua nini mwanangu? Sikia nikwambie. Huyo boya. Kiromo mimi naweza nikasema ni boya. Kwa sababu gani? Wewe mapenzi yanakuendekesha, yanakupelekeshaje ndugu yangu? Mapenzi afu ukimwangalia Kiromo yule ana mwili mkubwa, japo kafupi fupi lakini kana mwili kamejaa.
Mbavu.
Kwa nini uruhusu mapenzi ya kutawale, yatawale akili yako? Mimi nakwambia sikufichi ndugu yangu. Unamwona mama mtu hapa? Yaani huyu hapa nipo naye huyu, huu mwaka wa tatu. Hata akizingua leo mimi namfukuza jioni. Ana kibendi hapa ulipo unavyomuona.
Kile kabisa.
Eh? Mimi wewe unanijua mimi? Mimi ndo mukwala. Mimi ndo mukwala. Napiga kama napiga trick. Sijamchelewesha huyu. Nishamtia kibendi huyu. Sasa mimi nakwambia kabisa huyu hapa akizingua hata leo hii, sasa hivi, basi baadaye mimi nikifanya nyumbani mimi namtimua. Siogopi kitu mimi. Mapenzi yananipelekeshaje kwa mfano?
Sahihi. Na kiuasilia yani hao ndo maamuzi. Mwanaume lazima awe na maamuzi magumu sana.
Mtu niwaze pesa, niwaze mapenzi. Kweli maisha we bwana wewe. Kitu kinatakiwa kikupelekesha ni kitu kimoja, pesa, sio mapenzi.
Sahihi.
Sasa mwanangu mimi mbona acha nikuache.
Haina tatizo.
Mimi naondoka. Mama mtu, shika hii funguo. Sawa, mimi kuna sehemu napita. Na huu mkoba huu. Shika. Tangulia nyumbani. Sawa?
Sawa.
Fika, fungua mlango. Ingia kitandani. Nikukute kama ulivyozaliwa. Na kuja tuongeze masikio mtoto na mikono. Sawa?
Sawa.
Wai. Ona vitu hivyo. Twiga huyo hatari. Toru ya kwenda.
Sasa ushauri wangu mimi wa kibabe. Alafu ukifuata ushauri wangu mimi mambo atakuwa naye naye. Wewe si unampenda sana? Wanawake wote si hakuna. Si ndio?
Wapo mama.
Ila uwataki. Yule ndio kila kitu. Au mama yake kakuweka kwenye chungu mwanangu. Sasa basi. Kwao si unapajua au umepasahau?
Napajua mama.
Nenda kamchukue, kambebe. Kamuingize ndani kwako. Mfungie mlango. Anakuwa kama mtoto wa ndege. Wewe ndio baba yake unamtafutia chakula. Unahangaika unampelekea chakula. Mwanangu unafanya ya kwako ndani unafunga mlango, maisha yanaenda, sikusumbue. Yakusumbue maisha, yakusumbue mwanamke. Wewe wa wapi wewe?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini poa tu, mimi najua mtoto wa nyoka nyoka. Mimi hiyo kazi bi mkubwa nitamaliza na siwezi kushindwa. Mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja.
Utashindwa vipi?
Basi sawa bi mkubwa, mimi subiri niingie hivi na yake nimetoka zangu mjini hapo kuforce. Subiri kwa nenda hivi bwana.
Mpaka kesho nataka majibu.
Usijali mamangu.
E Mungu Baba simama, ona chozi langu mnyonge mimi na huzunika, hata sijui wai kwa nini kila nalo.
Yaani kifupi, yani umependeza sana.
Wewe tena.
Kweli yani siamini kama ndio wewe nitapishana naye hapa yani.
Ndio mimi hapa.
Ah, fresh za masiku.
Nzuri, sikiza wewe.
Ah, mimi niko poa, nipo.
Hivi wewe bado hujaoa?
Ah. Unajua mimi bado najitafuta, unajua.
Utajitafuta mpaka lini?
Inshallah.
Utajitafuta mpaka lini?
Unajua kidogo lazima ujipange, unajua ndoa ikurupukage eh? Lazima kwanza ujichange change kijana, ukishajipata, ukiona mtu sahihi ukimwona ambaye umempenda unaoa. Eh.
Haya.
Sema da. Unajua nataka nikwambie lakini.
Kitu gani?
Unajua mimi na kakako ni washikaji sana. Mpaka tunaelekea kwenye undugu sasa hivi. Undugu sisi. Sababu tumefanya kazi muda mrefu biashara tunajua.
Naelewa.
Kwa hiyo sio mbaya, maana mimi na kakako tuna mawasiliano, lakini nashangaa hata wewe mawasiliano yako sina. Kwa hiyo ungeniforsia hata namba yako ya simu.
Aya, nikutajie. Au nikuandikie?
Niandikie.
Hii hapa hii. Muda wote tuwe piga.
Muda wote? Bosi mke wa mtu wewe.
Amna, kule nishaachaga muda, yani nishaachwa, yani niko tu hivi.
Unataka kuniambia mmeachana?
Eh, nishaachwa mbona muda sana. Kwani kaka hajakwambia?
Kwa sasa hivi uko single kabisa.
Eh, niko single.
Kweli?
Hey, jamani kweli muulize kaka, mbona muda tu. Nipo tu kwa mama pale.
Basi jambo la kheri hili. Basi sawa, basi mimi nitakutafuta basi.
Haya, poa.
Nitakutafuta.
Ngoja mimi niende zangu.
Haya.
Mungu Baba, napiga goti, naomba wako msaada, maana wewe ndo muweza. Ha, kila nalofanya mi ona lina.
Mwanangu Leila, Umefanya maamuzi mazuri katika maisha yako.
Naam mama. Ni kweli mama. Na hata nisingeenda kuzichukua zile nguo, ningetafuta pesa, ningenunua nguo. Maana pesa inatafutwa kwa ajili ya kununulia nguo na vitu vingine. Kwa hiyo mama, ningeenda tu kununua tu nguo zingine.
Ni kweli mwanangu. Usipende mwanamume akufanyie maamuzi binafsi. Unakuwa mtihani kwako.
Ni kweli mama.
Hiyo itakuwa hasara katika maisha yako.
Na ndio maana nimeamua na sitoruhusu mwanaume aina yoyote aje utomase tomase mwili wangu. Maana mwanaume yule kanitesa sana. Yaani vitu ambavyo vilikuwa ananifanyia, nikizitafakari sasa hivi vile vitu vilikuwa nafanya. Yaani sielewi kwa ajili gani, na sitoruhusu mwanaume mwingine tena.
Sasa hivi umekuwa mkubwa na ukiamua maamuzi haya mwanangu, hata mimi mwenyewe mzazi utakuwa umenifurahisha.
Ndio hivyo mama, nishaamua, na ndio maana nimeenda kuchukua nguo zangu tukae wote hapa.
Ah, sawa mwanangu. Sasa naenda chumbani kule kachukue chakula ule.
Aya, sawa.
Fake smile, fake smile, mimi nacheka kiuongo.
Purchase your tracks today.
A fake smile, fake smile, mimi nacheka.
Kwa hiyo ndio hii eh? Ndio namba yako hii kabisa hii?
Ndio, ndo namba yangu.
Ah, sawa. Kwa hiyo nikipiga muda wote mimi nakupata.
Muda wote.
Eh. Sawa sawa. Sio mbona ina masifuri mengi? Sio namba ya gari.
Ah, ni namba yangu kabisa.
Jina ulisema nani?
Loveness.
Ah, Loveness kwa niseme.
Oya Mkinga. Ah. Bwana vipi Mkinga?
Fresh vipi?
Da, fresh.
Eh, lakini ngoja kwanza subiri. Ah, vipi? Mbona shobo? Punguza shobo. Acha uchawa, mimi sina hela zozote. Sina hela mimi. Kwa hiyo mimi wewe hufai kuwa chawa wangu. Taratibu, tilita, pole pole. Nakusikiliza vipi?
Ah, nilikuwa nakuuliza vipi? Umepitia pale maskani?
Nilipita juu kwa juu. Kwani vipi tena?
Mbwana hujakutana naye?
Mbwana? Sasa we mbwana wa nini? Eh?
Mimi unajua mshikaji wangu lazima nikutane naye.
Ah. Hauna issue yote mbaya mbaya labda?
Hiyo siri ya kambi.
Msiwe wazee wa pila nyinyi. Maana nyinyi wazee kama nyinyi hamchoyagi kumchoma mtu.
Labda mbona kakafanya jambo lolote huko, unakuja unamchomesha hapo, unakula kula dolia unamtafuta. Nipange, kwani shida nini?
Hamna bwana.
Shida nini?
Sema nini? Basi bwana.
Basi ngoja, subiri kwanza, subiri. Njoo kwanza. Kwanza wewe nina taarifa na taarifa zako wewe. Wewe jamaa. Umeona? Yaani wewe unaonekana wewe unapelekeshwa pelekeshwa sana mapenzi. Sasa huo ni uboya. Umeona? Unatakiwa wewe mtoto wa kiume ukaze. Wewe mapenzi yanakupelekeshaje? Kuna jimama sijui ndo wewe jimama limekushikilia huko linakupelekesha pelekesha. Wewe unatakiwa wewe usimame wewe kama wewe. Acha ushamba bwana. Wewe umekazakaza, usiwe kama anko. Anko babake D, unadhani unamjua ila sijamtaja mtu. Unadhani unamjua eh? Fresh mwanangu. Mtoto wa kiume yule baadaye kazi yote anapelekeshwa pelekeshwa na mapenzi. Kuna lijimama moja limemshikilia la wapi huko. Acha mimi niondoke bwana.
बहुत आई गई यादें, मगर इस बार तुम ही आना, इरादे फिर से
Bwana.
Vipi mwanangu, naona leo nini?
जाने के नहीं लाना, तुम ही
Shangwe shangwe nini? Yaani hai hai mzee.
Si unajua mwanangu, yani bila kuchoka, si unaelewa.
Nakubali mzee.
Sema nini? Nimeenda kwa bi mkubwa kule humo, au sio bwana? Ule bi mkubwa ule mwanamke si unajua ananisumbua sumbua.
Ya.
Bi mkubwa akanishauri mwanangu nimteke.
Yes. Huko mimi ndo nilikuwa nataka mimi huko mwanangu. Naona sasa hivi tabasamu nini limerudi mwanangu, unyama unyamani.
Au sio? Ndio hivyo mwanangu, lakini bila kuchelewa ndo kama hivyo.
Yes.
Hatuna mambo mengi.
Yes.
Jambo ndo kama hilo. Ushaona bwana, ili mradi mambo afanyaje?
Yeah.
Yaende sawa.
Sawa.
Au unasemaje?
Hivyo ndo hivyo ndivyo inavyotakiwa mzee. Oya hiyo unyama mzee.
Ya.
Kwa hiyo sasa cha kufanya sasa hivi bila kupoa mzee.
Ndo maana.
Bila kupoa. Hapa namfuata mwanangu Mpoka pale vile tunaenda kuchukua marijuana nini mzee, kete kama 50 tunajibodesadi. Kete 50 mzee.
We, unasema Mpoka?
Ni kujipusti.
Mpoka yule.
Mpoka huyu yule Mpoka. Si alikuwa ameenda South Africa Mpoka?
Lakini South Africa kule watoto wakija huko wanakuwa weupe afu wanakuwa laini.
Ah, baba yule nunda baba, alivyotoka ndivyo alivyorudi. Oya bandidu mwanangu.
Oya sura ya mkaa.
Oya mpaka nimempointie mwanangu, sio mchezo ujue mwanangu.
Oya black vile vile.
Oya babu ni ngumi jabali.
Teke ukuta.
Hiyo hiyo baba.
Basi imeisha, inabidi tukamteke. Sio tena anachukulia watu afu mazingira yenyewe ndo kama vile.
Hiyo kuisha mzee.
Anakaa begani tunamfanyia kweli.
Kibati. Hiyo kuisha mzee.
Baby, kwako naiona pepo, kwako na enjoy, tuna furaha, tuna vicheko, tunajienjoy. Mapenzi yanaanzaga tu kama utani, mara unazama mazima, wakunitoa sidhani, mara nishatia nanga. I give you banana, una
Habari za leo. Koma. Tena ukome. Habari za leo maana yake nini?
ndio radha, takupenda till I die. Ai, walai,